Sasa leo tumepata kifaa video assistant referee, badala ya kumtumia referee wa uwanjani pekee, ana wasaidizi wake kwenye gari mle. Video assistant referee, mfumo ambao mataifa ya wenzetu walishaanza nao. Sisi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ndio tunaingia, na tunaingia wakati mwafaka, huku tukielekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatafuta vigezo vya mashindano hayo kuchezwa zaidi kwenye eneo lao. Azam natupeleka kwenye vigezo vya AFCON kuwa recommended kuchezwa Tanzania. Sasa tunakwenda na mtambo ambao unataka kuongeza uwezo wa marefa wetu, jitihada za marefa wetu katika kusimamia mpira. Sasa hivi at least refa akija una uhakika atachezesha mpira kwa haki na uwazi. Tunaondoa hizo human error. Ndio tumeleta mtambo wa VAR, na katika hili lazima tuwapongeze sana Azam Media Limited kwa kutumia fedha yenu kununua mtambo ule mkubwa ulioko pale, umepigwa chata Azam TV. Kuna mashine ziko ndani nimeziona. Hongera sana, hongera sana. Itakuwa imekamilisha, imeondoa sasa ugumu na mashaka ya baadhi ya timu ambazo zilikuwa zina mashaka mashaka, lakini waongezea uwezo, umakini marefari katika kuchezesha ili wasio na dosari za kwenda kwenda kwenye kamera mara kwa mara. Hili ni mafanikio, lakini linatupa sifa kama nchi kwamba ukileta mechi hapa ya ngazi yoyote, michezo ya hapa itawafanya hata wachezaji wa timu hizo na viongozi wao kuridhika kwa matokeo yoyote yatakayotokea. Na hivyo wakati huu tumejenga mahusiano mazuri na CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, FIFA, shirikisho la mpira duniani, na wametuletea mashindano mengi. Tunatarajia sasa tutapata mashindano mengi sana Tanzania. Kwa swala la ajira kwa private sector tumeweka mstari wa mbele. Nyie ambao tayari mmeingia na mnafanya kazi yenu, na wasihi kwanza mjitambue kwamba nyinyi ni mabalozi wa sisi ambao bado hatujaingia huko. Tekelezeni majukumu yenu kwa weledi. Muhimu sana, lazima muwe waadilifu. Uwekezaji huu na vitu vingi vinatamanisha. Usipokuwa mwadilifu utaharibu, lakini utamtia hasara mwekezaji. Kwa ubalozi wenu, nataka tuwahakikishie wawekezaji kwamba Watanzania pia tunaajirika. Tunao utaalamu, tunafanya kazi kwa jitihada zote, ubunifu, uwezo tunao. Na kwa hiyo wale ambao mmetangulia kuajiriwa na Azam, muhakikishie taasisi hiyo ili apate faraja, apate faida, panue wigo, wengine wengi zaidi waweze kuingia. Na sisi jukumu letu ni kukaa na Azam Media kuona je, uwekezaji wao wameufurahia kiasi gani. Mafanikio, hatuingii sana kwenye mafanikio, lakini tutayaona kadri wanavyoongeza ubunifu na uboreshaji. Lakini changamoto zenu, mtendaji mkuu Bwana Kahemela ameeleza swala kodi, na kwa kuwa barua ulishaandika ipo, tutaizungumza. Na juzi tumetatua kodi tena, tutaendelea na hatua hiyo. Ndugu wa Tanzania ambao mmeajiriwa, sisi tunawategemea sana. Nyie mtakuwa washawishi wa Watanzania wengine kuingia kwenye sekta zenu na kufanya maboresho ili na wao wafuate njia hiyo muhimu ya ajira. Sanaa ni ajira, michezo ni ajira, utendaji wa majukumu yenu wa kila siku, wanahabari, wapiga picha, nani, wote ni ajira. Ajira ni shughuli yoyote ambayo unaifanya inakuletea maslahi yanakuwezesha kuendesha maisha yako wewe na familia yako. Kwa hiyo Azam Media ni washukuru kwa kuiunga mkono serikali, kwa kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mikakati yake ya kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi, Lakini kuwasihi sekta binafsi kupanua uwekezaji wenu, kuongeza mtaji zaidi. Tanzania ni nchi salama. Tanzania ni nchi ambayo ina serikali yenye kiongozi mwenye weledi ambaye pia wakati wote anawatakia mafanikio makubwa.